Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo ni trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Kalima Story, vile vile tupo na Harmonize Konde Boy Mjeshi, kuhusiana na swala zima la kuweza kuahirisha kumtambulisha msanii wake au kijana wake Chidi siku ya leo. Tunafahamu hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na Harmonize mwenyewe, boss kama bosi, kwamba leo bana ilikuwa ni siku ambayo anataka kumtambulisha msanii wake Chidi, lakini hatofanya hicho kitu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, sababu ambazo ziko nje ya uongozi wa Konde Gang. Kwa hiyo wameamua kusogeza siku mbele kwamba tutamtangaza siku nyingine, lakini watu wengi wakasema kwamba inaonekana, nimeweza kuona kule kwa timu Rayvanny wanasema kwamba inaonekana Rayvanny kamwogopesha Harmonize. Harmonize anasema kwamba sasa sisi kumtangaza msanii wetu leo tutajiaibisha bure, tutajikuta tunafanya kitu alafu msanii asitembee, kwa sababu Rayvanny pia anamtambulisha msanii wake ambaye anaitwa Mac Voice, anamtambulisha siku ya leo kwa mara ya kwanza anaenda kuachia anaachia ngoma yake ya kwanza, si itakuwa ni mbili si ni tatu hatujui, lakini leo ndo rasmi official anatambulishwa, nitakuwa ni muda wa saa 1. Sasa Rayvanny baada ya kuonekana huyu kailisha, watu wasema kwamba atakuwa amemkimbia Rayvanny. Harmonize kailisha, amemwogopa Rayvanny. Ujumbe wa Harmonize kunasema kwamba alikuwa anasema kwamba siku zote mwenye subira bila shaka yuko karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani mnamsubiri Chidi, ila ningependa kuchukua nafasi hii kuwataarifu kwamba kwa sababu zilizopo nje ya uwezo wetu, Chidi Day haitokuwepo leo tarehe 24 mwezi wa 9 kama tulivyokuwa tumepanga hapo awali. Tunawaahidi kuwa tutawajuza lini, siku gani hivi punde. Tafadhali endeleeni kumfollow your favorite artist official Chidi account yake ya Instagram katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo pia na kusubscribe kwenye YouTube channel yake Chidi. See you soon. Baada ya kuandika hivyo, Kalima Story akaja kuposti ule ujumbe wa Harmonize na kuja kusema kwamba safi sana Harmonize, safi sana Harmonize. Hata akasema kwamba safi sana Harmonize, hataki ushindani na watoto, kamwachia Rayvanny na huyo mtoto wake amtambulishe, lakini sisi tumejikataa, tunasubiri siku nyingine tena. Nimeona pia kule kwa Rayvanny wanasema kwamba Rayvanny, kama vipi na wewe piga chini kumtambulisha huyu msanii wako au umsikilizie mpaka Harmonize atakapomtambulisha msanii wake na wewe pia ndo umtambulishe. Kwa hiyo sasa hivi wewe kama vipi vunga tu kama vile hujui kinachoendelea nini, fanya kama vile yani utambulisho umeahirisha na wewe ili umsubirie teacher mtambulishe siku moja. Baba Levo kwa Kalima Story kama mtu wa kwanza akaja akacheka sana, akacheka sana kusema kwamba nchi na mambo hii, mbio ni mbinu ya ushindi. Mbio ni mbinu ya ushindi. Haya bwana, kimbia sana. Basi kwamba ndio maana yeye ni teacher na Rayvanny kajiita lecturer, but ni mjinga ajue hawezi kuwa lecturer kabla ya kwenda shule kufundishwa na teacher. Mwalimu ni mwalimu tu siku zote bwana, hata uwe president lazima uende shule kwanza. Kwa hiyo teacher kafanya kazi yake. Unasema kwamba chui ashindane na Ibra. Unasema kwamba teacher siku zote hashindani na wanafunzi, huyo ndo teacher. Nyie endeleeni kubwabwaja tu, sisi tumewaachia mji mwage mwage leo kwa kutambulisha msanii wenu, alafu na sisi tutakuja muda wetu. Wanasema kwamba amina, kwamba wanasema kwamba kunguru mwoga kukimbiza mbawa zake. Kwa hiyo huyo kakimbia, ameogopa moto wa Rayvanny na sio kwanza kuleta sababu za kipuuzi nyie. Wanasema kwamba kwa yeye anashindana na watu wazima wenzake kama kina Diamond Platnumz na sio Rayvanny. Rayvanny bado mdogo sana. Kalima Story, hongera sana, umejua kabisa ukweli ni kwamba Rayvanny kaamua kumwachia nafasi kijana ajimumbafai, ajirusherushe, ajigaragaze na yeye kwenye uwanja wake leo. Nasema kwamba kunguru mwoga ukimbiza mbawa zake. Okay, nimerudia. Nasema kwamba acha washindane na Ibra lakini sio Harmonize. Harmonize ni level nyingine. Nasema sasa dada Vani msanii wake kashindanishwa na Lavalava, basi si lebo tofauti. Nasema akakimbia hapo, hamna kitu chochote. Anasema kwamba mimi nilijua toka zamani kwamba Harmonize hataweza kusimama na Rayvanny, lazima tu atasogeza tarehe mbele, na kweli kafanya hivyo. Anasema kwamba kuna chui mmoja tu nchi hii, kudadadeki. Kijana angebuma huyu, angejichanganya leo kutambulisha mziki wake, kutambulisha msanii wake, mimi naamini kabisa asingetoboa. Harmonize hawezi moto wa Rayvanny. Anasema kwamba Ameogopa, ameogopa, ameogopa tena, msimtetee, kakimbia. Wanasema kwamba Harmonize kakubali kushindwa, chezea Vanny Boy wewe. Wanasema kwamba amekubali matokeo, mpuzi wewe. Wanasema kaeni kwa kutulia, sisi ndo WCB na Next Level Music Worldwide, mtakaa tu. Wanasema kwamba yule nyao ameishiwa anabebewa mgongo wa bosi yake, anadhani angetembea nyota ya jeshi Harmonize na watoto wajulikani kwa game eti washindane na Chidi. We nyau bado sana, tafuta upepo mwingine utembelee, lakini sio Harmonize. Nasema kwamba hakuna jipya, pesa imekata ya kufanya yote hayo, ndio maana anahangaika na show ya watu 50 Marekani. Wasema kwamba wewe Kalima Story ndo unawagombanisha wasanii wenzako wafu na kucheka pembeni, kwani umesahau kuwa Harmonize na Rayvanny ni mtu na mkwewe? Kwa hiyo tunaongea sana wakati unasahau kabisa Rayvanny na Harmonize ni mtu na mkwe wake, kwa sababu Harmonize alikuwa anatoka na Kajala, alafu Rayvanny anatoka na mtoto wa Kajala, kwa hiyo ni mtu na mkwe wake. Wanasema kwamba safi, safi sana. Wanasema kwani Lavalava yupo mjini? Mbona siku hizi hasikiki jamani, au ameshaacha mziki? Wanasema kwamba yule mtoto wa Rayvanny hadi anaitwa Voice itakuwa ni moto mno. I say yule mtoto namsubiri kwa hamu utambulisho wake siku ya leo. Wanasema kwamba huyu Makonde soon atakuwa kama Dully Sykes, na waambieni tuko hapa na mtashuhudia anguko lake zito na baraa. Wanasema kwamba WCB wanataka kuvuruga da isee, kiukweli bongo sihami. Wanasema kwamba Harmonize una akili sana brother, umefanya kitu cha maana sana. Wanasema kwamba chui kashachachuka huko kwa kweli. Haya mambo acha yaishe tu kwa kweli, maana wanakoelekea watakuja uani bure. Wanasema kwamba noma sana ise dadake. Wanasema kwamba mbio kali kakimbia mwamba. Wanasema kwamba I love it. Wanasema kwamba kaogopa. Wanasema kwamba wanataka kufanya Chidi msukule kama walivyomchukua Mavoko wa watu maskini, naye anataka wampoteze. Wanasema kwamba naona teacher amekimbia darasa, kama kuandaa notes vizuri ni bora kajipange. Wanasema kwamba karibu Songea jamani, viti Songea. Wanasema kwamba tumewakwepa tumepita kushoto. Wanasema kwamba Chidi hana uwezo wa kushindana na Mac Voice. Dogo anaimba sana hadi anakera, ila Chidi anatumia nguvu nyingi kulemba sauti, alafu Chidi akiimba kama anatapika. Trust me, kitu Voice au Mac Voice, tulieni msikilizie Wasafi kuanzia saa 1 jioni, dawa iwaingie. This is next level I say, kaeni kwa kutulia, hamtaweza. Na hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amepost ule ujumbe wa Harmonize kuonyesha kwamba ameamua kujitoa kwenye pambano, ameamua kujiondoa kabisa na kwenda upande mwingine na kusema kwamba tutatangaza siku nyingine ya kumtambulisha msanii wetu Chidi na sio siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 9. Sijui una maoni gani? Dropisha comment yako, sisi tutakutana nao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.